Wale ambao walikuwa wanajiuliza vipi Pascal anampenda Kiduchu au hampendi. Sasa leo mtakwenda kupata majibu yote ya maswali yale mliokuwa mkijiuliza kila siku. Sasa baada ya kupokea hizi picha Mr. Pascal namna ambavyo amereact inaonyesha kabisa kwamba ameshangaa hiki kitendo ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu anaamini kwamba Kiduchu sio mtu wa kuweza kufanya vitendo kama hivyo hapo. Sasa hapa moja kwa moja tumeamini kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu japokuwa hataki kuliweka wazi hilo. Sasa mipango ya bibi Lydia inakwenda kufeli kwa sababu Mr. Pascal hapo alipo ni kwamba anatahamaki, anahitaji kufahamu kama binti Kiduchu bado yuko around pale nyumbani. Yani ukijaribu kumwangalia jinsi ambavyo alikuwa anatapatapa anahangaika hapo wakati anaongea na simu, inaonekana kama vile anawaza ni kwa nini Kiduchu amefanya kitendo cha kipumbafu hivyo. Lakini kumbe kitu ambacho ukijui ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba mwamba ana wasiwasi tu, yani ana hofu Kiduchu atakuwa wapi. Na hii hapa ni kwamba inatuonyesha moja kwa moja kwamba Mr. Pascal anamwamini sana Kiduchu. Yani hiyo video pamoja na kwamba inaonyesha Kiduchu yuko anafanya mapenzi na mwanaume mwingine, japokuwa sisi tunajua ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya kamera. Lakini sasa tazama hii scene ama sehemu hii hapa ambayo inamuonyesha Doreen pamoja na Mr. Pascal. Walikuwa wakizungumzia nini? Ni kwamba Mr. Pascal amemuomba binti Doreen aweze kumuombea ruhusa huko kwenye nini, kwenye semina, kwamba anataka kuondoka. Hebu ashumu angekuwa ni mtu wa kawaida, yani ni mtu baki, ingekuwa Pascal hana mapenzi kwa binti Kiduchu, angeahirisha semina yake eti kisa mfanyakazi wake wa ndani ametoka nyumbani hajulikani alipo. Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Sasa moja kwa moja tunafahamu kabisa na tumeelewa kupitia scene hii hapa kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu kuliko maelezo, japokuwa alitambui hilo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaashiria kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu ni tukio zima la kutoka kule moja kwa moja Arusha kwenda kwa binti Kiduchu nyumbani kwao. Kwa nini hajaenda moja kwa moja kwa mke wake? Hapa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu mwenye thamani kwenye maisha ya Pascal ni Kiduchu na sio mke wake Lydia. Sasa kuna tukio hili hapa ambalo limeonekana kwenye sini hii hapa, yani mama yake na Kiduchu alishapangwa na Kiduchu ya kwamba Mr. Pascal akifika hapa nyumbani amwambie kwamba hayupo. Sasa hii hapa inakwenda kumtengenezea kitu kibaya sana, yani kiufupi ni kwamba inakwenda kutengeneza bomu zito ambalo litakwenda kulipuka kwenye moyo wa Mr. Pascal, kwa sababu yeye ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba binti anakuwa salama zaidi. Sasa hapa moja kwa moja utakuwa umeelewa nini kinamaanishwa hapo. Yani kiufupi ni kwamba Mr. Pascal yuko in love na Kiduchu. Sasa Kiduchu hatambui hilo, labda angefahamu kwamba Pascal anamtafuta kwa mapenzi na sio kwa ajili ya undugu, hapo asingemwambia mama yake aweze kumwambia Mr. Pascal kwamba hayuko around hapo nyumbani. Sasa hili ni kosa ambalo Kiduchu amelifanya, lakini pia Kiduchu angefunguka na kumwambia mama yake Mr. Pascal akija moja kwa moja asimdanganye kwamba hayuko around, huenda ingekuwa ni chanzo cha Mr. Pascal kuweza kutambua siri nyingi ambazo mke wake anamficha, kwa sababu Mr. Pascal anamwamini sana Kiduchu. Sasa Kiduchu anapofanya hivi ni kwamba anamkosea sana Mr. Pascal, yani hakutakiwa kujificha kwa namna hii, ni bora angemuweka wazi, kwa sababu wenyewe wahenga waliotutangulia walisema kwamba ukweli unamuwekaga mtu huru, yani ukweli unamuweka huru mtu yoyote yule. Sasa anavyoficha mambo haya sijui itakuwa mpaka lini. Yani kiufupi ni kwamba anatakiwa kumweka wazi Mr. Pascal, lakini pia Mr. Pascal hapo alipo atateseka sana kutokana na kupotea ama kutokuwepo kwa binti ambaye wanamuita Kiduchu kwenye maisha yake. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, wanakwambia kwamba yajayo yanafurahisha. Kaa tayari kwa ajili ya kuipokea next episode na kwa ajili ya kupokea next review and analysis. Yani huu ni uchambuzi ambao tunakuletea moja kwa moja kupitia sauti yangu kabisa Mr. Amaa, yani Amaa Films. Na hii hapa kama nilivyokwisha kukwambia ni Amaa Films. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa, bonyeza neno subscribe ili uweze kuonyesha upendo wako wa dhati kabisa na kuweza kusapoti kazi yangu ili niweze kuendelea kufanya kazi kila siku. Sasa tuendelee na hii scene ambayo inamuonyesha Mr. Pascal akiwa kwenye stress nzito sana wakati anaendesha gari huku akijaribu kupiga simu. Alikuwa anampigia nani? Simu nyingine atakuwa ni Kiduchu. Hajui kwamba Kiduchu tayari simu yake imeshapokonywa. Sasa kuna kitu ambacho atatakiwa kujiuliza ni kwa nini Binti ama mke wake Lydia alimtumia ile video. Hii inamaanisha kwamba alikuwa akimrekodi, na moja kwa moja akitumia akili kubwa Mr. Pasali atagundua kwamba mke wake amefanya mchezo mchafu, kwa sababu kule ndani hakuna video recorder ama hakuna CCTV kamera za kuweza kurekodi matukio ambayo yanatokea mle. Hii moja kwa moja lazima atagundua kwamba ni njama ambayo imechezwa. Sasa kitu kingine ambacho kimetokea kwenye tamthilia hii hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, na ni moja kati ya sini ambayo imebamba sana na ni sini ambayo imechukua muda mrefu sana kwenye tamthilia hii hapa ama kwenye episode hii hapa, ikimuonyesha huyu mzee Sha akimwimbia mashairi mama mkwe wake na Kipala. Sasa hiki ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Kuna kitu ambacho tutajifunza hapa, ndugu wapenzi watazamaji. Kuna kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ambacho ulikuwa ukijui, ni kwamba huyu mzee Sha baba yake na Kipala anamzidi swaga Mr. Kipala. Yaani kiufupi ni kwamba Mr. Kipala ni mtu mwenye akili za zamani. Sasa huyu mzee baba yake ana akili za kisasa, na ndio maana bado anatambua kitu kinachoitwa mapenzi. Sasa ukijaribu kuangalia hapa ni kwamba Kipala sio mzuri sana kwenye mahusiano kama alivyo huyu mzee. Yaani kiufupi ndio maana Kipala anachanganywa sana na wanawake zake kutokana na kwamba sio fundi. Sasa huyu mzee kwenye swala la relationship yuko vizuri sana, kama tulivyoweza kuona hapo, alikuwa akitumia swaga zake ili aweze kujipatia chakula chake. Kipala akamuingilia akamharibia. Sasa ni kitu gani ambacho tunajifunza hapo, ndugu wapenzi watazamaji? Ni kwamba kuna wazee wengine hawana busara, kama alivyotuambia Nabii Mswahili kwamba sio kila mzee mwenye mvi ana busara. Kuna wazee wengine ni wajinga bado. Yaani kiufupi ni kwamba hata wajinga hawanazeeka. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kuna sini hii hapa ambayo ilikuwa the best sana kwa upande wangu, yani ni sini ambayo nimeikubali kwa bwana mdogo Chadi. Chadi huyu dogo bwana amewafanya vijana wengi wajitambue. Sasa kama nilivyoweza kukwambia kwamba director wa tamthilia hii hapa ametumia symbolism kali kabisa kuweza kufikisha ujumbe kwa hadhira, yani kuna kitu anataka kutuelimisha. Sasa huyu mwanamke hapa moja kwa moja tunafahamu alikuwa ni mke wake na nani? Na Kipala. Kutokana na kwamba alikuwa na mahitaji mengine ambayo Kipala alishindwa kumtimizia, aliamua kutoka na huyu bwana mdogo ambaye wanamuita Chadi. Sasa hapa kuna kitu ambacho kitaalamu wanakiita majuto ni mjukuu, na majuto ni mjukuu siku zote huwa anatokea pindi ambapo mtu anaanza kukumbuka mambo ambayo alikosea, na hiki ni kitu ambacho kitakwenda kumtokea huyu demu ambaye wanamuita Chimami, ambaye alikuwa ni mke wake na Kipala. Moja kwa moja lazima atamkumbuka Kipala. Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa kukijua hapa, na ni kitu ambacho kwa kweli huyu binti ambaye wanamuita Lydia anakwenda kufanya kosa kubwa sana. Huyu bwana mdogo tunafahamu alipewa kazi na Lydia kwa ajili ya kuweza kumsababishia matatizo binti ambaye ni Kiduchu ili waweze kurekodi ile video na kumtumia Mr. Pasali. Sasa kosa ambalo analifanya Lydia, na leo ndo nimeamini kwamba Lydia hatumii akili. Yaani kiufupi ni kwamba anatumia kichwa tu lakini ubongo hatumii. Yaani ni kwamba ni kwa nini unawezaje kumajiri mtu akufanyie kazi fulani halafu usimlipe, na unajua kwamba usipomlipa huyo mtu anaweza akatoboa siri zako. Unaona kosa ambalo anakwenda kulifanya. Sasa vipi kama huyu bwana mdogo atakuja kumwambia Mr. Pasali kuhusiana na uchafu na ushenzi ambao ameufanya Lydia? Sasa huyu bwana mdogo amemwahidi kwamba kuna kitu atamfanyia. Sasa Lydia anachukulia mzaha, hajui kwamba hiki kitakwenda kuwa kitu kibaya sana ambacho kitasababisha madhara makubwa sana kwenye maisha yake. Sasa tunafahamu pia huyu binti Lydia ni mwanamke mvivu sana hata kwenye masuala ya kupika humo ndani. Sasa Mr. Pasali ataishije humo? Kwa sababu Mr. Pasali bwana alikuwa anategemea sana mambo ama huduma kama msosi kutoka kwa binti Kiduchu. Sasa hapa hata huyu mwanamke atamkumbuka sana Kiduchu kutokana na kwamba masuala ya jikoni ni mvivu sana, lakini kwa wanaume wengine anapika vizuri tu, lakini kwa Mr. Pasali hapana. Sasa ninachokiomba ni dogo Kiduchu arudi humo ndani, la sivyo patachimbika.